Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana huu wa leo. Kwa sasa ni saa za mchana, inakuwa saa 7 na miniti 11, ni vile yaani hapa unaanza kupata habari za saa 7. Sasa ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Tumesikia mengi, tumeona mengi, tunaanza kufanya utafuti ya mambo yote. Mlozi wa kwanza ni nani? Ni Corneille Nangaa. Corneille Nangaa ndio mlozi wa wakongomani wote, ambaye yeye ameitika kuwa msaliti aliyeonekana, yaani amekuwa msaliti kabisa na kusaliti kabisa wenye wa ndugu zake. Na hapa tunaona walozi wa pili ni wanani? Ni wamoja ku FARDC, sababu sio wote. Tusikue tunasema kuna wamoja ambao ni watumbu tu, watu ambao watumbu wanapenda kula. Et aussi gouvernement, wamoja ndani ya gouvernement ni wasaliti. Sababu unaona wote wananyamaza kimya na wanajua ukweli. Na hapa sisi binadamu tunakuwa na macho, tunakuwa na akili, tuna sense, analyse, yote tunafanya ili kwamba tuangalie kama ukweli ni nini, ukweli ni ya wapi. Na hamwezi kutudanganya wala hamwezi kutunyamazisha. Tunapaswa tuseme nchi yetu, maana mkongomani ana haja ya amani. Tangu miaka 30 sasa tunaishi ndani ya ubatili, tunaishi ndani ya mateso, tunaishi ndani ya ukosefu, wakati nchi zingine zinapata kwa ajili yetu. Si mimi tu, la ni wote kabisa ambao wanaendelea kabisa kulia na kusononeka ndani ya moyo. Kila mahali ambapo mkongomani ipo pande nne za dunia, najua kama hana furaha na vinavyopitika ndani ya nchi yake. Wandugu wapendwa, hii kitu ambayo mumeona, hii kitu ambayo mumesikia inaleta huzuni. Kuona watu ambao wanachunga taifa, wanachunga watu na mali yao, wanaweza kuwa tena wanakuwa vurugu ya nchi. Hii ni kitu mbaya sana. Na kwa kweli wale wa general ambao wamepewa pesa na kuingia katika haya yote, imeleta huzuni sana na imeonekana kabisa kuwa usaliti mkubwa sana. Lakini justice iko, tunajua ya kwamba wakati gouvernement itakamata kutakuwa justice ambayo itashimama tu. CPI iko hapa, pole pole tutaandika, tutaweka maarchive tutaziweka, na hapa sisi wenyewe tutashimamia hii kitu kabisa, na itakuwa mzuri sana. Sikiliza kwanza huyu ndugu, yale mawazo yake anayo na ni kitu ya mzuri sana. Sikiliza
Tena wasaliti, watu ambao walilala wanakamatisha Goma, watu ambao walikamatisha Bukavu. Jameni, mnajua vifaa vyenye hao watu walikamatisha Goma, hao walikamatisha vifaa Goma moja vyenye siyajuaga, vyenye Kongo haina tena, hata Kinshasa haina tena navyo, kwa sababu Kinshasa ilikuwa inaweka base yote Goma, lakini walivikamatisha, vilienda Rwanda na vingine wa M23 wanavitumia.
kweli ni hatari.
Bukavu walikamatisha depo 7 za mabunduki na masasi,
Depo 7 yote.
waliviacha wakakimbia. Adui akaingia Bukavu muda wa siku 3, ndio adui akaingia Bukavu akavikamata. Wale wale watu, kwa nini hatujaelewa kwamba ni mbindu ya kutaka kukamatisha Uvira? Hiyo ni mbindu ya kutaka kukamatisha Uvira. Wandugu zao wako wanatoka lwa milima, wamepigwa huko milimani na vijana wetu wazalendo wanaoongozwa na Kamanda Ngoma Nzito, wametawanika na mpaka hivi wako kwenye, yani hawajitambui kwenye wako. Sasa hiyo njia ya kusema kwamba watapanda milimani ni kutaka wenzao wako na makomunikasio na wale wa ndugu zao purke wako wanawapita wanawashukia emo. Tunaomba wazalendo wa Uvira msikubali, msikubali. Na hiyo masasi yenye iko nakuja mameri, mfanye nguvu yote ichukuliwe na watoto wetu, kwa sababu hayatusaidii kitu chochote. Ndio masasi wako wanakuletea maadui. Wazalendo msikubali kukaa pamoja na hao wa deserter na hao wasaliti wa nchi. Walisaliti Goma, walisaliti Bukavu. Eske Uvira mkiwaachia ndo hawatasaliti?
Msikubali wazalendo wa Uvira wakae chini ya mamlaka yenu, wawe chini ya mamlaka yenu. Tunawaomba sana, kwa sababu hao wajamaa ni wasaliti wakubwa, ni watu ambao wako wanapokea pesa za Rais Mustafa Kabila, wanapokea tena pesa za serikali yenye iko kwa madaraka. Sasa tujiuliza, hao watu wanamtumikia nani? Ni Mungu gani? Nani mtu anaweza ruhusu mtu kutumikia wa Mungu wawili? Tunawaomba sana wazalendo, msikubali. Viongozi mko pale Uvira, mjisimame eko. Tunajua mko wengi pale Uvira. Uvira inadhibitiwa na viongozi wengi, Kamanda Rene, Kamanda Makanaki, Kamanda Kashumba, Kamanda Rukumeta.
Hii ni maoni.
Mnadhibiti Uvira nyinyi wote waine na mna vikosi, mjisimame eko. Na kama haiwezekani, muombe msaada kwa kikosi cha Jenerali Kamama huko Sange, kitafika na tutawasaidia, tuwatie chini ya mamlaka, chini ya ulinzi wetu. Asante na washukuru, asubuhi njema. Jambo wapendwa.
Asante sana wandugu wapendwa, sawa vile mnavyosikia. Hii ni maoni ya raia, ni maoni ya raia ambao kabisa wamehuzunika, wamejaa huzuni, wamejaa huzuni kabisa kusikia vinavyopitika katika nchi yetu. Raia hawana stamen, yani hawatulie ndani ya moyo. Inaleta huzuni sana kuona mtu mzima anayekuwa na akili timamu, anayekuwa na roho ya kimutu, Anaweza kusaliti wenzake wa ndugu. Hii si vizuri. Mtu msaliti ndani ya grupe, ndani ya familia, ndani ya jamaa, ndani ya nchi ni mtu mbaya. Unajua kuko batu wengine bapendake babambie ukweli. Il faut kusema kweli. Kuko batu wengine ukibambia kweli banikamata mbaya. Oh, unaona usisemeseme kweli, unaona ukisemasema vile itakuwa nini na nini. Lakini mimi nabaambia kitu ya kwanza, kweli inaweka mtu kuwa huru. Kweli inalumaka muroho, lakini njo tu kweli. Juu vyenye tuko tunaona njo inabidi tunasema. Vyenye tuko tunasikia inabidi tukamilishe, tujue, tupechue, tupekue, tupekue maneno tunasikia. Haiko kila kitu tunasikia njo kweli, na sawasawa vile haiko kila kitu kyote kinapita njo kweli. Lakini kile kenye uliona na macho yako, kile kenye uliona na macho yako, hiyo njo kweli. Hakuna kweli mbili kushinda yenye uko unaona na macho yako. Baya kama tunasema ya kwamba AFC M23 RDF Rwanda iko inaongeza majeshi Mkongo, amuko na viona na macho yenu. Bukavu abakuvuka 21h bakavuka frontiere ya Ruzizi D. Amukuviona na macho yenu. Lakini mpaka sai kungali batu benye abayaitika kama tuko infiltré, kuko batu wengine benye abayaitika kama tuko agressé, kuko na benye abayaitika kama Kongo iko muvita. C'est parce que nyie muko kwenye vita ya bafikia. Kuko bengine benye biko wanasema no, ile yote ni mayele nini juu bapate franga. No, tuko muvita, ba mama yetu ndio biko wanakufa, ba dada yetu ndio biko wanakufa, bandugu yetu ndio biko nakatiwa migulu. Mon frère, ungeliona mateso yenye batu iko na piti, biko na mene hapa mu sud na nord Kivu, ungeliigusa ko na we ile mateso. Nawaza ungelisema kama tunyamanze kimya. Si hatutanyamanza kimya, tutasema na tutasema kyote kenye tuko tunaona. Alors mwenyeko na anabisirani asirike sasa. Mwenyeko na visirani yake asirikie kule, aende sirikia aende sirikia kule ngambo yenye unataka. Tunawambia kama mambo yote kudunia iko na wakati yake. Mambo yote kudunia iko na wakati yake. Usizania seme mambo yote itabaki tu vile vile, hapana. Kila kitu kudunia iko na wakati yake.
Na hii njo wakati nyeshie bote tunapasha kushimama na kupigania nchi yetu. Hapana kusema sema mingi. Maneno na matendo zifuatane. Maneno na matendo ziendelee kufuatana, ndugu zangu. Tuwe na matendo kuliko kuwa na maneno. Unanisikia? Yaani tuwe na matendo kuliko kuwa na maneno. Sababu kusema sema mingi haiko njo kusikilikana. Kusema sema vya mingi haiko njo kusikilikana. Unaweza sema, unasema, unasema mpaka unapasuka kinywa na hautasikilikana, mon frère. C'est-à-dire que inabidi kusema kidogo na unasikilika kwa wingi sana. Wandugu zetu wamekufa wengi sana, na hapa tuna uchungu ya kufa mtu. Yaani hapa sai uchungu yenye najaa ndani ya moyo wangu ni uchungu ya mbaya sana, ambayo inakuwa uchungu ya mbaya kabisa. Acha kwanza tusome message ya watu mbili tatu ambao kabisa wamekuwa wamoja katika grupe yetu ama familia yetu. Wamoja wana komante juu ya Nangaa, wanasema seme huyu ni dada Aline, Aline ndio mwenyewe ana komante. Anasema nini? Anasema ya kwamba huyu atapata bazimu. Ni Corneille Nangaa biko banaambia paske alisema aseme yeye inafaa afanye tu négociation mu niveau ya yulu sana. Sikia anasema hapa, anaandika mkifaransa, anasema hivi: nous devons tenir compte de l'opinion congolaise, a déclaré Monsieur Nangaa. Télégraphe. Le peuple congolais ne veut pas attendre un mot comme cessez-le-feu. Non pas parce qu'il veut la guerre, mais parce qu'il ne veut plus voir Tshisekedi au pouvoir. Sikia? Aseme, il ne ment pas attendre un mot comme négociation. Il ne ment pas attendre les mots comme retrait ou que nous nous retirons de telle ou de telle ville. Unasikia si anasema njo huyu anamwambia seme Aline anamwambia kama utapata bazimu. Huyu ni Aline Birembo Birimbano anasema utapata bazimu. Mwingine anamwambia nini hapa? Mwingine anamwambia seme hiyo ni haya ya Banyarwanda balisha mugeuka. Balisha mugeuka. Anajikuta iko na vision tofauti na ya kwabo. Ajue aseme nini tena. Abo bataka gabula Kongo, yeye anawaza kutoa Fatshi kukiti. Aha, donc batu biko na maoni différent. Acha tusikie Kambale Shasura anasema nini Asmani, tumsikie kwanza.
Bonjour, bonjour.
Kambale Shasura naona apatikane, naona apatikane kabisa, sijue ni kwa nini. Kabisa ndugu yetu Corneille Nangaa anasema sema bakongomani abataki cessez-le-feu juu abapendi Tshisekedi. Corneille Nangaa anasema sema abapendi wasikie retrait stratégique juu abapendi gouvernement congolais. Alors sasa tunataka tumuulize Corneille Nangaa anataka nini yeye? Yeye anataka iko na soif ya Corneille Nangaa anapenda akwe président wa Congo. Aingie mu palmarès ya ba président congolais. Mais iko kwanza mu palmarès ya ba rebelle, ba rebelle benye balipiganisha Congo, ashingia mu palmarès, mais anapenda sasa akwe président. Munasema nini? Corneille Nangaa anataka kwe président. Aha. Amuri Yahaya anasema FARDC ni balozi maramu ile batatoka moto, vive wazalendo toujours. Asante sana. Huyu ni Amuri ndio anaandika vile. Elito Pedro anaandika anasema FARDC banatafuta nini kabisa? Oh, huzuni sana. Asema banatafuta nini FARDC? Wengine wanasema hivi. Huyu anasema ni banamwita Mboka ni Taribo, anasema Kongo munachekesha sana kila siku FARDC, kwa nini musiwaoneshe kama hawako kitu? Munalia masase na FARDC biwelewele wako na vifaa, kwa nini lakini musiwachape? Tunyang'anye ile mabunduki juzi tena mu mikono ya adui. Bale FARDC balishaka kula pesa na kila bajinga na kabila za kabila, pesa za kabila bajinga sana. Seke Murwanda akikamata ili Mnyarwanda akikamata fasi banawazia kama batabaacha bazima. Akili kidogo vraiment. FARDC ni force armée rwandaise au Congo, mujue ile abiko betu. Oh Mungu we, vraiment tunahuzunika sana. Ndiyo kabisa ndugu yangu, banatimiza lengo la adui juu balikula pesa. Oh, tu vois ça? Uzuni sana my God. Eh? Balisha kula pesa ya Kabila zile imbwa za FARDC, my God. Tu vois? FARDC mnatupatisha haya, lakini haiko nyie bote. Tunajua kama kuna wengine ambao wangani na roho ya nzuri kuna wale ambao watumbutu, wale ambao wabapa watumbu wanapenda tumbu sana, lakini mi najua kama kuna wengine ambao wanapigania nchi kwa ngambo ingine, na tuliona mengi sana na tunashasikia mengi sana. Tunajua kama tutapigana navyo tunavitaisha. Wazalendo wako pale ili kwamba wapate kusaidia nchi yao na wapate kuona yale ambayo inayofaa kabisa. Masaa zetu ziko zinaenda, lakini kuambie tu kama mapambano ambao ilipatikana tarafani Walungu inaendelea kabisa. Wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa. Kulionekana wengine wa FARDC huko ngambo za Walungu ambao walitaka kuja kujichanga na wazalendo, lakini wazalendo wanawaambia hapana, hatuko pamoja na nyie kabisa, mkitaka mutafute ingine front yenye mtenda hako. Acha tusikie Nyota Ramazani anasema nini. Aseme abo ba FARDC sio Wakongomani. Oko Anita Mali yetu anasema abo sio FARDC ni M23 wanajivisha teni la jeshi la Congo. Hii nao ni kweli kabisa, byote il faut douter de tout parce que FARDC mimi nawazia kama ce sont des Congolais na hawawezi kusaliti kabisa nchi hivi, ila kuna wale ambao ni wakongomani kipande wa FARDC ambao wanakuwa ndani ya nchi ya Congo na ni wao wanavaa mateni ya Congo na wanaanza kujifanya kuwa wa FARDC. Lakini aba wenye walitoka Kalemie aba banakuya chafula usalama wa Uvira, tunabapiga makofi. Aba walitoka Kalemie banaleta ma armes zinatoka Kalemie. Hii Kalemie ni ngambo ambapo kabisa Joseph Kabila anapendaka tumia sana kwa kuleta maarme hapa za kuchafula usalama wa Sud Kivu. Na hapa tunawaambia ya kwamba kabisa watoto wa mama wanaendelea kujifunga mzuri sana, wanachapa FARDC leo mwaibu subuhi mpaka FARDC na nyamanza kimya, sijui kama watongezaka tena. Na hapa kabisa mambo inakuwa mazuri sana tena sana, na usalama unaenda kuonekana kabisa. Yaani masasi imetulia kwa muda huu hapo mtarafani Uvira, masasi imetulia, ilikuwa tangu 5h mpaka 8h45 minute, na kwa sasa masasi inatulia, activite tena inaanza polepole, yani watu wanaanza tena kazi zao polepole. Selon drone yetu inasema ya kwamba hawajajua bitaendelea namna gani, lakini mambo inaendelea kuwa mazito. Mutatusamehe kidogo sababu kwa habari yetu iliyopita tulisabu date, tukatia date ya le 29 mai, ni ya leo leo leo.